Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Mambo vipi mtazamaji wa Mino TV? Karibu sana na asante kwa kuendelea kuwa pamoja nasi. Na kushukuru sana wewe ambaye tayari umesubscribe YouTube channel yetu na ambaye bado hujasubscribe. Ombi letu kuu ni moja, hakikisha unabonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe chini kidogo video hii ili wa kwanza kupokea video zetu zote. Leo nimemtembelea mkali wenu. Nimekuja kwa mkali kuja kupiga story naye. Kuna mambo mengi ambayo natamani kujua kutoka kwake. By the way, jana aliposti video clip kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa na King Alikiba, walionekana wakiwa maeneo ya gym. Alikiba kwenye ile video alisikika akidai kwamba yeye ndo trainer wa mkali wenu kwa sasa, lakini mkali naye kudai kwamba kwa sasa yuko chini ya uongozi wa Alikiba na kuna mambo mengi sana ambayo anadhani yatafanikiwa baada tu ya kukutana na King. So leo kuna mambo mengi ambayo nitazungumza naye katika engo mbalimbali, na wewe pia una nafasi ya kumuuliza maswali kupitia comment kwenye video hii, ili tukirudi kwenye interview nyingine tutamuuliza maswali yako. Mkali, mambo vipi?
Kama kawa baba.
Nyama.
Unyama Mino TV.
Naona upo kwenye uzi wa Dar es Salaam Young Africans.
Mapema. Mapema sana, mapema sana. Vipi baba?
Yamebaki masaa kadhaa tu tuweze kushuhudia mtanange. Unahisi wewe nani ataibuka mshindi leo?
Yanga inashinda. Yanga kushinda ni kawaida. Yaani Yanga inashinda bila utata na utaamini. Inashinda ije kutokea inashinda 12.
Nashinda?
12. Yaani Yanga inashinda leo 12. 12 kwa 11. 12 kwa 11.
Okay, kwa nini umevaa jezi ya Yanga? Kwa sababu anacheza leo au ndo vile umehisi kwamba leo ndo dress code nzuri ya kutoka nayo ndani?
Kwa sababu mimi ni mwananchi na nimetulia pa home na cheki cheki mpira, so naangalia mpira huko nimechilia. Yeah.
Mara nyingi wewe ni mtu wa kupumzika hapa ndani kwako. Yaani kila mara nikija lazima nikukute uko hapa hata kama hakuna appointment. Hii inatokana nini? Upendi sana kwenda nje huko kutembea tembea au vipi?
Mimi sio mtu wa kutoka bro. Mimi sio mtu wa kutoka kwa sababu mimi sina marafiki, sio mtu wa companies na kadhalika, so most of the time na chill at home, nawaza jinsi gani kuepukana na umaskini. Umeona bwana, kwa sababu kama sina shughuli ya kufanya sio lazima nitoke. Unajua kuna watu tofauti, kuna watu wanaamini kwenye kutoka, lakini sasa ingine kama tuna issue ya kufanya mimi nitakuwepo tu home, nimechill, nimetulia. Yeah.
Umesema hapo una rafiki. Unahisi nini kinakufanya wewe kutokuwa na rafiki licha ya kuwa na jina kubwa na kuwa star?
Hiyo ni hulka ya mtu, hulka ya mtu. Kuna mtu mwingine anapenda kuwa na marafiki, lakini kuna mtu mwingine sio mtu wa marafiki. Mimi kama mimi sio mtu wa watu sana, napendaga marafiki wenye faida. Mara nyingi hata katika dua zangu naombaga tu Mungu nipe watu sahihi ambao nitashirikiana nao kwenye moja na mbili. Kwa hivyo kwa mimi sio mtu wa watu, yani sio mtu wa.
Kwa sasa kati ya comedy na ubondia umewekeza akili sana wapi?
Mimi vitu nafanya kikubwa, mi nafanya chochote ambacho kipo mbele yangu. Of course I am comedian, napenda ninachokifanya, mimi ni comedian. Lakini pia naangalia mimi kijana, sijafikisha hata miaka 30, kwa hiyo lazima nihakikishe natumia fursa yote inatokea mbele yangu, kikubwa nipate hela, nipate maokoto na ukimbie umaskini. Hiyo ndo target kubwa. Haimaanishi kwamba eti kwa sababu kila alifanikiwa hajafanya kitu kimoja, kafanya vitu vingi, ila mwisho wa siku kitu kimoja sasa kujikuta ndo anatusua nacho, maisha mengine yanaendelea. Hata mtu kama Alikiba kacheza hadi mpira, alisainiwa hadi sijui Coastal Union sijui kitu gani, lakini muziki pia kafanya, maisha yameendelea. Kwa hiyo kila kitu unaweza ka umesikia hiki, kumbe Mungu akuandikia hiki, tata himo. Unaweza ka nafanya comedy, kumbe Mungu anaendelea kwenye ngumi. Siku nampiga Mwakinyo KO, napata pambano nje, napata bilioni 500. Maisha yanabadilisha chapo tu. Kwa hiyo inawezekana.
Hapo ulipomgusia Alikiba umenikumbusha kwamba jana mlikuwa naye, tumeona video kupitia Instagram page yako uliposti, na inaonekana mlikuwa mna share baadhi ya idea kuhusiana na masuala mazima ya maisha na kazi, lakini vile vile Alikiba alisema yeye ndo trainer wako. Nini kilikuwa kinaendelea jana?
Yeah, Alikiba ni brother. Brother ananikubali, namkubali, I really appreciate him. Ni mtu mkubwa. He is very smart. Yani Alikiba ni mtu mwenye utu. Yani kama Harmonize alivyosema mwanamke ni mtu na nusu, basi Alikiba ni pia naye ni mtu na nusu. Ni mwanadamu mwenye akiona na kitu anakupa moyo na kuencourage. Ni mtu ambaye yeye kama mimi hapendagi sana marafiki, sio mtu wa watu sana kama mimi, lakini akimkubali mtu anamkubali. So Alikiba ni mtu ambaye mara nyingi tunafanya naye gym kule Pazi, mwana so ananiambia da mwanangu kaza mwanangu fresh, pagaidi bwana fanya hivi fanya hivi. So he really appreciate me so much, ananikubali, anaona kabisa fighter mwanangu, unajua fighter mpambanaji hivi na hivi. Kwa hiyo ni brother ambaye Namkubali, nampenda, kanizidi kila kitu hadi zambi. So kila anachonishauri natekeleza, na akaniambia bwana kwenye ngumi mwanangu uko vizuri. Kwa hiyo ni brother, na akaniambia ni coach, na ni coach na ngumi anajua. Alikiba kitu pekee ambacho wengi hajui. Alikiba anapiga sana ngumi. Ndio maana sio mtu wa kutumia na bodyguard kama watu wengine sijui. Alikiba anaweza akatembea peke yake kwenye gari, yuko peke yake. Peke yake, lakini Alikiba anapiga ngumi kama cheleani. Kitu ambacho watu wengi hawajui. Alikiba sio boxer peke yake. Hiyo akapiga kafanya vitu vingi. Si mtu madrasa yule. Unajua watu wa madrasa wanafanya, kwa hiyo akacheza sana karate, kafanya vitu vingi. Kwa hiyo Alikiba anapiga ngumi. Mimi sidhani kama kuna msanii yote anaweza akatokana na Alikiba hivi si hata akapiga Alikiba. Yeye sio tu muongeaji, sio mtu wa kujishofu, lakini Alikiba ndio maana mwili wake mdoto azeeki, uko strong. Umri umeenda na miaka zaidi ya 30 na kitu 40, lakini bado uko strong kwa sababu ni mtu fulani anafanya mazoezi karate sana. Yeye shaka kwenda kupigana jihadi huko. Asha kwenda kupigana jihadi yule. Kipindi kile kwa nitoa enzi hizo kwa yako kimadrasa madrasa anajitoa Alikiba shaka kupigana jihadi kwa sababu ya karate aliyojifunza.
Ulisema watu wengi hawajui hicho kitu ambacho Alikiba anacho extra, kwamba anapiga sana mkono. Wewe ulijuaje?
Kwa sababu ni mtu ambaye namjua, anafanya gym na mtu ambaye anakubali. Kwa alipoona mimi na passion ya ngumi, kwa akanionyesha, wakati mwingine anaonyesha vitu, anaona mwanangu tap safi. Siku nenda kwa Tabata kule nikaona kabisa vitu anavyofanya, nikaona mwanangu. So Alikiba is noma, he is noma, noma na nusu.
Ni nini ambacho kinakuvutia sana kwa Alikiba?
Ni brother ambaye he is very smart, ni mtu ambaye ni inspiration kijana, anaweza kukuinspire kutokana na alikotoka na alipo. Hajazaliwa katika familia ya kitajiri, kazaliwa katika familia ya kimaskini tu kama mimi, lakini leo ni tajiri. Ni CEO, anamiliki Crown FM, Crown TV, ana lebo, ana vitu vingi, ana hela, umeona bwana, ana kila kitu ambacho kijana unatakiwa uwe nacho, yeye anacho. Famous, fanya na nidhamu, ana kila kitu. So he is normal. Yeah.
Okay, Mkali, hapa kati ya Harmonize alitia nia ya kutaka pambano. Kutaka pambano na baadhi ya mabondia. Naona vile vile mtu kama Hassan Mwakinyo alijibizana naye sana. Natamani kupata komenti yako kama unasema kwamba Alikiba anaweza kupiga ngumi. Unahisi kama lingetokea pambano la Harmonize anavyotuonesha gym na nini na Alikiba, Harmonize asingechomoka?
Na kichomoa kwa maana yani ingetokea angepambano fair, Harmonize asingeweza Alikiba hata robo. Ingawa Alikiba hawezi kukubali kupigana na mtu yoyote kwa sababu yeye ni mtu ambaye anafanya mazoezi kwa self defense. Anasema kwa self defense, sio kwa sababu tu ya kupigana na mtu. Ya, lakini Alikiba ni mtu yuko very smart, anapiga ngumi. Yani ingetokea kweli kama anachokisema, sidhani kama mtu anaweza akapigana na Alikiba, sidhani.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.